Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, tumekutana tena kwa siku aliyoifanya Mungu. Tunaishi si kwa nafsi zetu, lakini tunaishi kwa ruhusa yake aliye juu. Tumekutana tena katika kipindi hiki kizuri sana unachokipenda, na mimi pia nakipenda, na wewe pia unakipenda, na ninaamini unafurahia sana mafundisho, furahia sana mahubiri. Na wakati mwingine ninahubiri na wakati mwingine nafundisha kidogo. Kwa ninaamini kabisa unayafurahia haya, na si unayafurahia tu, lakini unayatendea kazi. Mara nyingi sana nimepata simu kutoka sehemu mbalimbali, hata kutoka Malawi, kutoka sehemu zote. Watu wananipigia simu kumshukuru Mungu. Na wengine wanasema, unaishi wapi? Tutakupata wapi? Mimi niko mkoa wa Ruvuma hapa Songea mjini, na ninafurahi sana kwamba unafuatilia sana mahubiri haya, na Mungu akubariki sana. Kama ilivyo ada, mimi nakusalimu katika jina la Yesu. Na imani na wewe Mungu amekuweka na anakupenda. Wewe unafurahia maisha au ufurahii? Uko katika hali gani? Hali zote Yesu alisema yatosha siku kwa maovu yake. Hakuna siku isiyo na maovu, kila siku ina maovu. Uwe una ushindi lakini uovu upo. Uwe huna ushindi, uovu upo. Uwe na imani ya kweli lakini uovu upo. Uwe haona imani ya kweli, uovu upo. Uwe tajiri au maskini, uovu upo tu. Ni standard, ni lazima, kwa sababu tuko duniani. Uwe kwenye hali yoyote ile, uovu upo. Lakini ninahubiri mara nyingi sana ili upate ushindi, ushinde uovu. Usitumikishwe na uovu, usitumikishwe na mwovu. Pate baraka ya Mungu, pate kuinuliwa, pate furaha, pate matumaini, matumaini ya kweli. Tena upate tumaini la uhakika kule unakokwenda. Sasa basi, jina langu naitwa mwinjilisti na mchungaji Donatus Mahenge. Kwa hali hii ndugu, hebu funika macho tuombe. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema kwa kila mmoja wetu, na hata hao watazamaji wawe mbali wawe karibu, lakini Bwana umekusudia yaliyo mema, kwa sababu nampenda kila mtu, unamthamini kila mtu. Asante kwa nafasi nzuri uliyompa huyu tazamaji, nafasi ya thamani, nafasi ya maana kuliko vyote, kusikia neno lako, kusikia kusudi lako maishani mwake. Na kushukuru Mungu, wabariki watu hawa, wahudumie watu hawa, wainue na kuwaponya watu hawa. Mungu wa mbinguni, kutana nao. Wewe hujawa simba kwao, hata uangamize maisha yao, lakini wewe ni Mungu uletaye neema, uletaye baraka, uletaye uzima, uletaye tumaini, uletaye imani, uletaye furaha na uzima wa milele. Bwana, wahudumie watu wako wakati huu, na waweka mikononi mwako kwa jina lake Yesu. Na vunja nguvu zote kwa jina la Yesu. Wewe adui shetani, toka sasa, toka kwa jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja wetu katika jina la Yesu ali hai. Amen.
Kipindi hiki kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Leo kama nilivyokuahidi wiki iliyopita kwamba tutakuwa na sehemu tatu. Leo ninamalizia sehemu ya tatu. Lakini kichwa cha ujumbe ni kile kile, kuzaliwa mara ya pili. Siku ya kwanza tuliona Nikodemo ni nani. Siku ya pili tukaona pia Bwana Yesu alifanya nini kwa Nikodemo. Na siku ya kwanza pia Bwana Yesu alifanya nini kwa Nikodemo. Hata sasa leo tutaona Bwana Yesu alifanya nini kwa Nikodemo, na alimwambia nini, alimfundisha kitu gani, alimhubiri nini Nikodemo. Sasa tunachukua Nikodemo tunamweka pembeni. Kwenye nafasi hiyo tunajiweka mimi na wewe. Jiweke wewe sasa, ili Mungu akazungumze na wewe, akakufundishe wakati huu. Kichwa ni kile kile, kuzaliwa mara ya pili. Lakini leo tunasoma kitabu kile cha Yohana mlango wa 3, tunaanza kusoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 21. Tutasoma hivi: Yesu akajibu akamwambia, je, wewe ni mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twashuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia hii wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari wa mwisho, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Yasije yakakemewa. Tabia ya Mungu moja wapo ni kukemea maovu. Sio kubembeleza maovu, ni kukemea maovu, kuyakataa maovu, ili tusiishi kwenye maovu. Sasa ninaanza nikufafanulie mwanzo kabisa, nikufafanulie. Nataka nianze na utangulizi huu kuanzia mstari wa 10, hapo niposoma, kuanzia mstari wa 10 mpaka 21 ni majibu ya Bwana Yesu kutokana na swali la Nikodemo alilomuuliza Bwana Yesu. Lile linapatikana mstari wa 9. Anasema, yawezaje kuwa mambo haya? Ndipo Bwana Yesu, naona, ndipo Bwana Yesu anamjibu ule mstari wa 10. Je, mambo haya ni mageni kwako? Hakika mambo yale aliyosema Yesu, jambo lile alisema Yesu la kuzaliwa mara ya pili kwa Nikodemo lilikuwa ni geni. Lakini Yesu anashangaa, anasema, na wewe ni mwalimu katika Israeli, jambo hili ulijui, mambo haya uyajui, jambo hili ulijui, imekuwaje basi? Ni kweli kwa Nikodemo kuzaliwa mara ya pili kwake lilikuwa ni jambo geni. Hakuzoelea jambo hili, hakusikia jambo hili, hakufundishwa jambo hili, japo alikuwa anasoma, alikuwa anafundisha na alikuwa ni profesa, alikuwa ni mwalimu katika seminari, alikuwa mwanadini mzuri, lakini ujue alikuwa hajui kuzaliwa mara ya pili maana ya nini. Na kwa alikuwa hajui kuzaliwa mara ya pili, alikuwa bado hajazaliwa mara ya pili. Kama wewe ndugu mtazamaji bado hujazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka, kubadilishwa, kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Nikodemo alikuwa hajui, anasema yawezaje mambo haya? Bwana Yesu, yawezaje mambo haya? Na yeye mwenyewe alisema hivi, twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu, wewe ni mwalimu, umetoka kwa Mungu. Na kwa vile umetoka kwa Mungu, ishara unazozifanya hakuna mwingine ambaye anaweza kafanya, ila Mungu yuko pamoja na wewe. Alijua Nikodemo ni mwalimu. Nikodemo alijua Yesu Kristo ni mwalimu. Alishia hapo kwamba ni Mwokozi alikuwa hajui, Mwokozi alikuwa haelewi. Anasema twajua kwamba umetoka kwa Mungu. Yaani alimchukua Bwana Yesu ni kama vile manabii wale waliokuwepo walitoka kwa Mungu, na manabii wao wa Mungu kazi zile pia walikuwa wanazifanya, miujiza waliyokufanya kama Elia, Elisha. Sasa hakuona tofauti sana, ndiye anasema mwalimu, tunajua umetoka kwa Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe, ndio maana afanya hayo. Lakini habari ya kuzaliwa mara ya pili, huyu mtu alikuwa hajui ilikuwa ni neno geni. Na wewe ndugu mtazamaji, inawezekana jambo hili la kuzaliwa mara ya pili kwako ni geni. Inawezekana unasikia sikia waliokoka, unasikia sikia kuokoka, lakini ndani yako ni geni, kwa sababu huwezi kuelewa wokovu, huwezi kuelewa kuzaliwa mara ya pili mpaka tendo hilo limefanyika kwako, limefanyika kwako, ndani yako, limeingia, limetendeka ndani yako. Ndio utajua sasa, utaelewa sasa. Tunaanza mstari wa 11. Naona maana yake ni hii. Mstari wa 11, pale Yesu aliposema, Yesu ana maana hii, ana maana anasema tunajua kwa uhakika tunayoyasema na tuliyoyaona tunayashuhudia, tuliyoyaona tunayashuhudia kwenu. Maana yake yale ambayo wale Nikodemo na wenzake Wameyaona Yesu anayafanya, wameyaona Yesu anayafanya. Ndio Yesu anasema hayo tunayanena na kuyashuhudia kwa uhakika. Naendelea. Lakini anawaambia Nikodemo, nanyi mnayakataa tuliyoyaona mimi na wengine, mimi nimeyafanya, mimi nimeyatenda, nimeyahubiri, lakini ninyi mnayakataa. Huo uthibitisho unaotoka kwangu kwamba mimi nimetoka kwa Mungu na ni lazima mzaliwe mara ya pili. Ninyi mnakataa kuzaliwa mara ya pili, mnakataa kuokoka, wakati jambo hili nina uhakika, nina kweli. Alafu mstari wa 12 nasoma. Maana yake Yesu alikuwa na maana hivi, anasema nimewaambia mambo yanayotendeka hapa duniani nanyi hamwamini. Vipi nikiwaambia yale ya mbinguni? Ninyi mmeona mimi naponya vipofu, naponya viziwi, mimi nabadilisha watu walioshindikana, wana dini hawana dini, nabadilisha na waokoa, lakini ninyi hamwamini. Wewe Nikodemo na wenzako, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji na wenzio, mkaa hapo mnasikia, hamwamini. Sasa Yesu akisema mambo ya kule juu mtaamini, wakati haya mnayaona? Wewe unajua jirani yako yule ameokoka, unajua maisha ya zamani alivyokuwa. Wewe unafahamu yule ndugu yako alikuwa mchawi, ameokoka, ameacha uchawi. Wewe unajua yule alikuwa jambazi, kaokolewa, mbona uamini uokoke na wewe? Wewe unajua yule kahaba wako mlikuwa wote, mlikuwa mnazini, alikuwa kahaba wako, alikuwa mzinzi mwenzio, lakini ameokoka, uamini. Kwa nini usiamini basi? Kwa nini usiamini? Amini upokee baraka. Amini upate Yesu Kristo aliye hai. Unaona ule mstari wa 13 nasoma. Yesu alikuwa na maana gani? Mstari wa 13. Naona Yesu anasema hakuna mtu aliyeenda mbinguni, ameenda mbinguni karudi asimulie habari za mbinguni, ila mimi niko hapa, niko hapa, nimetoka mbinguni kuja kuwapatia na kuwahubiri na kutimiza ile na kutimiza unabii na yote yaliyotabiriwa. Nimetoka mbinguni. Mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Ndio maana siku moja na Yesu alisema hivi, naenda kuandalia mahali, nikisha kuandaa nitakuja kwenu niwachukue, ili mimi nilipo na nipate kuwepo. Ni ukarimu ajabu sana. Naona anasema naenda kuandaa mahali. Alikuwa anarudi kule mbinguni nyumbani kwake. Kama mteule akifa, kama mtakatifu akifa, ameenda kwao mbinguni, amerudi, ameenda nyumbani kwao. Nikuulize wewe, nyumbani kwako ni wapi? Si unajua nyumbani kwako ni Mji Mwema? Unajua nyumbani kwako ni Mtwara? Unajua nyumbani kwako ni Mbeya? Unajua nyumbani kwako ni Uingereza? Unajua kwenu ni Italy? Unakujua nyumbani kwako duniani hapa. Lakini ujue dunia inapita na mambo yake, na wewe utapita. Je, utakwenda wapi baada ya kifo? Utakwenda wapi baada ya kifo? Ufahamu kuna maisha tena. Kufa sio mwisho wa maisha. Kufa kuna umilele na milele. Itategemea sasa huo umilele utatumia wapi? Utatumia nyumbani kwa Bwana Yesu au utatumia kule kwa kulipwa mshahara wa maovu? Mshahara wa dhambi ni maovu, mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na mkubali Yesu, pokee Yesu, ili ukifa uende nyumbani kwake, pokelewe nyumbani kwake. Mstari wa 16, Yesu alikuwa na maana gani? Mstari wa 16 anasema hivi: kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Maana yake ni hii: Mungu kwa kuupenda ulimwengu aligharamia kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye wa pekee. Sasa nije kusudi la ujumbe huu. Kimekusudiwa kitu gani ndani ya ujumbe huu? Uchaguzi ni wako. Funguo unazo mkononi mwako wewe kuchagua mauti au uzima. Lakini ujue kwamba Yesu Kristo alimwambia Nikodemo, ni lazima kuokoka, lazima kuokoka. Kwa hiyo maamuzi yako kwako, unasikia amini, pokea. Unasikia amini, pokea. Sasa basi, maamuzi yako mikononi mwako wewe. Wewe ndio unayejua mwenyewe nafsi yako imekufa au iko hai, maisha yako yakoje, hata ufanyaje, wewe ndio unayejua. Maamuzi unayo mwenyewe, wala huwezi kudanganya mtu ukasema mimi na uzima wa milele, mimi naenda mbinguni. Wewe ndio unayejua, wewe ndio unaelewa. Hakuna mwingine anayeelewa, sio mke wako, sio mume wako, sio wazazi wako, sio rafiki, sio kiongozi wa dini au dini. Wewe ndiye unayejua wewe, na maamuzi unayo wewe mwenyewe. Nije ujumbe wetu unatoka mstari wa 16. Unatoka mstari wa 16. Ndani ya mstari wa 16 anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Ndani ya mstari huu kuna maneno makuu mawili. Kuna maneno mawili ninayopenda nikueleze leo. Maneno makuu ambayo ndiyo msingi wa wokovu, ndiyo msingi wa kuzaliwa mara ya pili. Full stop. Hakuna kingine. Ninakuambia kwa uhakika, ninakuambia kwa neno la Bwana, kwa Biblia, huo ndio msingi wa wewe kuzaliwa mara ya pili au kuokoka. Maneno mawili. Neno la kwanza ni wokovu. Neno la pili ni upendo. Yesu akasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tunachukua neno upendo. Hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie aokolewe. Tunachukua wokovu. Kwa hiyo napenda nikueleze wokovu na neno upendo, ili uelewe, umpe Yesu maisha yako, usikie, uamini, upokee. Lazima usikie kitu ninachokuhubiri, kitu ninachokuhubiri, uamini kitu ninachokuhubiri, upokee kitu ninachokuhubiri. Kama utaaminije usichokisikia? Utapokeaje kitu ambacho hakipo? Ninahubiri kitu ambacho kipo ili ukipokee. Ninahubiri kitu ambacho kipo ili ukiamini. Ninahubiri kitu ambacho kipo ili wewe ukisikie, usikie mwenyewe kabla hujafa. Usikie mwenyewe kabla siku mbaya hazijaja za kusema mimi sasa siwezi kuokoka. Leo siku zako ni hizi, zimeamuliwa mbele yako. Usifanyie mchezo ukazichezea na bila bajeti yoyote. Watu wanajua kubajeti fedha, wanajua kubajeti chakula, wanajua kutengeneza bajeti ya mavazi na vitu vingi, lakini kuweka bajeti ya maisha yao wameshindwa. Kwa nini umeshindwa? Ni kwa sababu yuko anayekuvuruga, anakuvuruga, ni Ibilisi, anakuonea, amekutia hatiani, huna maamuzi ya kwako mwenyewe, anakudictate utake usitake, unafanya tu. Ana amri juu yako, ana nguvu juu yako. Lakini mkaribishe Bwana Yesu awe mfalme wako, awe mwokozi wako, awe Mungu wako, awe Bwana wako. Alafu taona yule adui kama atakusumbua tena. Akija kusumbua, utapewa mamlaka ya kumfukuza kwa jina lake na kumshinda kwa jina lake, na kwa damu yake utaishi ukiwa mtakatifu. Sasa nianze neno wokovu. Watu wengi hawajui wokovu, alafu anasema ulokole, na wanasema kwa kuchukia, kama unavyosema kwa kuchukia wewe. Sasa nisikie nikufafanulie, nisikie nikwambie. Nimekuambia ninahubiri kitu ambacho kipo ili ukiamini na ukipokee. Hatupokei hewa, hatupokei dini, hatupokei dhehebu, hatupokei chochote. Tunapokea kilicho cha thamani kuliko vyovyote vile. Amen. Sasa sikiliza, naanza neno wokovu. Neno wokovu kwa Kigiriki linaitwa karisma. Kwenye kipindi kile cha wiki iliyopita nilieleza vizuri sana neno karisma, lakini nataka nirudie tena kwako. Usiudhike kama ulisikia, sikie tena kwa usahihi ili ujithibitishie mwenyewe. Neno la Mungu linasema kile kitabu kwa Matendo ya Mitume, wale watu wa Beroya walikuwa watu waungwana, maana baada ya kuokoka kila siku waliketi hekaluni ili wachunguze maandiko waone yanavyosema ni ndivyo ilivyo. Wameokoka sasa inakuaje? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje juu ya wokovu na juu ya Yesu Kristo? Walikuwa wakiyachunguza maandiko kila siku, kwa sababu walikuwa watu waungwana. Hebu ndugu mtazamaji, uwe mtu muungwana. Usipokuwa mtu muungwana kusikia injili ili ufundishwe, utabakia jeuri jeuri, utabakia vile vile mkatili wa kutosha na mwenye kiburi kikubwa kabisa. Na dhambi ya kiburi ni mbaya. Dhambi ya kiburi kazi yake ni kulinda dhambi zingine. Dhambi ya kiburi inafungia dhambi zingine, ya inazunguka zile dhambi, alafu inaziambia zile dhambi kaeni hapa hapa. Inalinda zile dhambi, inalinda, inaweka ulinzi kwenye hizo dhambi zisitoke hapo ndani. Hata ufanyeje, naambia kaa. Kiburi kinakwambia una dini nzuri, wewe ni mzuri sana, wewe ni wa maana sana, wewe si unatoa haya na haya, si unafanya haya na haya, si unafanya haya na haya, na wewe mtu mwema, mtu mzuri. Hicho ni kiburi. Lakini tunaona Nikodemo amepelekwa na Yesu. Yesu anamwambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Mwanae mwenyewe ni mimi. Kila atakayeniamini mimi kama Bwana na Mwokozi wake, mimi nitampa uzima, tena uzima wa milele. Yesu alikuwa akijisema mwenyewe. Anasema Yesu aligharamia kwa sababu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Mwanae alikuwa akijisema mwenyewe, mwanae mwenyewe wa Mungu ndiyo mimi.
Ili kila mtu anayeniamini mimi Yesu, anayeniamini mimi Yesu atapata uzima wa milele kabisa. Hebu nirudi kwenye neno wokovu. Neno wokovu kwa Kigiriki inaitwa karisma. Maana yake ya kwanza kabisa ni kitendo cha kusamehewa bila gharama yoyote. Watu wengi sana, nisikilize, wamekuwa wakitoa gharama ili wafutiwe dhambi zao. Wamekuwa wakitoa gharama ili wafutiwe dhambi zao. Wanatoa malipizi ya dhambi. Kuna malipizi ya dhambi ya kuondoa dhambi yako. Hakuna fedha wala sadaka wala sala wala chochote kitakachoweza wewe kukufanya upokee wokovu. Hakuna. Ni kwa imani tu. Ni kitendo cha kusamehewa dhambi zako bila gharama yoyote. Aliye maskini anapokea wokovu, aliye tajiri anapokea wokovu, aliye kipofu anapokea wokovu, aliye kiwete anapokea wokovu, aliye mzima kiafya anapokea wokovu, aliye mgonjwa kitandani anapokea wokovu, anataka kukata roho sasa hivi anapokea wokovu, kwa sababu ni kusamehewa bure bila gharama, bure bila gharama yoyote ile, yoyote ile. Neno la Mungu linasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Haidhuru ana hali gani, kabila gani, taifa gani, naam, ataokolewa. Maana ya pili ya neno karisma ni kuokoka bure bila gharama. Nimekwisha kukueleza. Maana ya tatu ni kuokoka toka katika hatari kimuujiza, bure ila kwa imani tu. Kuokoka ni muujiza kuliko miujiza mingine yote. Nimeona watu wengi wakifunguliwa wanapona. Mwingine alikuwa na kansa anapona, lakini kuokoka hataki. Mwingine alikuwa haoni, anapewa kuona, alafu anasema sasa nilikuwa sioni wanawake, sasa nawaona mimi na wanawake. Kwa hiyo mtu anapona magonjwa nje, lakini ndani hajapokea wokovu, anaishia pabaya jehanamu. Mimi nakushauri ndugu mtazamaji, njoo kwa Yesu leo upokee wokovu unaotendeka na kufanywa na Yesu kwa muujiza, kwa muujiza. Hakuna muujiza unaopita kuokoka, haupo. Haupo muujiza zaidi ya kuokoka, haupo. Uponyaji ni kwa mwili, utu wa nje. Wokovu ni kwa roho ndani. Unapokuwa umeokolewa, umezaliwa mara ya pili, ni ndani yako. Yesu anaanza ndani, alafu anamalizia nje. Umewahi kuona watu wanaweza kaokoka? Unajua dhambi inazeesha watu. Hata dhambi imekuzeesha wewe, umezeeka. Unaonekana mzee kwa sababu ya masigara, kwa sababu ya pombe, madawa ya kulevya, kwa sababu ya kupiga chale kila siku kwa waganga wa kienyeji. Umechakaa, dhambi imekuchakaza kabisa. Lakini ukiokoka, nimeona mara nyingi sana wale wanaookoka wamebadilishwa ndani. Kazi ya Yesu imeanza ndani kabisa kwenye roho yake, alafu Yesu anamalizia kwenye mwili. Alafu naona mtu anabadilika, sura yake anageuka na kuwa kama kijana, anahuishwa. Biblia inasema yule Roho Mtakatifu aliyemuhuisha Yesu akikaa ndani yenu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kufa. Mwili wako una maisha ya kufa kufa wakati wowote. Ukizaliwa mara ya pili, hata kifo kinaweza kuahirishwa, ukapewa siku tena mbele, ukapewa siku mbele nyingi. Watu wengine yani wamekuwa wazee kwa sababu ya madhambi yao. Yani amefanya uzinzi mpaka amepitiliza, mpaka amepitiliza, amekuwa kama yani ni mwanamke wa watu wote, Ni mwanaume wa watu wote. Kwa nini usipate magonjwa? Tena magonjwa mabaya hayatoki, magonjwa ya zinaa, magonjwa mabaya yamekuchakaza mwili wako. Dhambi ni aibu, dhambi ni kifo, dhambi inachakaza, dhambi inaua, dhambi inafedhehesha. Yesu Kristo naam, ukizaliwa akakuzaa mara ya pili, akakuokoa, unapata maisha mapya ndani yake. Ukipata maisha mapya, kila kitu kinabadilika. Unajua Yesu hafanyi matengenezo kwa mtu, ila anabadilisha maisha ya mtu. Hafanyi renovation, ila anabadilisha kabisa. Ndio maana nasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitasafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Yesu hafanyi matengenezo. Yesu anabadilisha kabisa sura yote na kitu chote anabadilisha, kinakuwa kingine. Yeye anafinyanga upya, anatengeneza upya, anafinyanga upya kama vile mfinyanzi. Yeremia anatuambia, akaambiwa nenda chini kule kwenye nyumba ya mfinyanzi. Akashuka. Alipofika pale kamuona yule fundi, kila chombo alichoona kimeharibika alikivunja, alafu akatengeneza upya. Ndivyo Yesu anavyofanya. Anaumba upya tena, anaumba upya tena, anafinyanga, kwa sababu yeye ni mfinyanzi. Maana nyingine ya wokovu ni zawadi, kitu ambacho hustahili. Wokovu ni zawadi. Hakuna mtu anayefanya zawadi. Anapewa zawadi, anapewa zawadi. Sio kwa sababu ya kazi fulani, sio kwa sababu ya jambo fulani, ila anapewa zawadi. Zawadi hii ni wokovu. Wokovu ni zawadi. Ni zawadi ambayo wewe hustahili. Undeceived, undeceived. You don't deceive, undeceived. Lakini yeye aliye hai anafanya mambo ya ajabu. Kila ambacho ulitakiwa kukipokea, kukipata, kinasitishwa, unapewa wokovu. Adhabu ya maovu, adhabu ya dhambi. Unakuwa mtoto wa Ibilisi, lakini anafinyanga upya, unakuwa mtoto wake. Sio kwa gharama yoyote, kwa imani. Kwa imani, sio kwa namna yoyote, kwa imani. Anakufinyanga upya, anakubadilisha. Ulikuwa mtoto wa shetani, unafanya ya shetani, alafu Mungu unamchukia. Ukija kwake Yesu, unasikia, unaamini, unapokea kuzaliwa mara ya pili, wokovu wake. Ndipo sasa anakufinyanga, anakufanya kuwa mtoto wake. Hustahili. Ni upendo wake wa ajabu sana. Hebu niende neno upendo. Neno upendo. Hili neno upendo kwa Kigiriki inaitwa agapao. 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 Nalo lina maana zifuatazo. Maana ya nataka usikie ili uamini na upokee. Nisipokuwa kuhubiri kitu sahihi, huwezi kuamini. Utaamini nini? Huwezi kupokea, utapokea hewa. Nataka uamini. Ninayo kufundisha kuhubiri ili uyapokee, sio uyajue. Uamini uyapokee. Uamini wokovu upokee. Sasa tunakwenda neno upendo. Upendo kwa Kigiriki inaitwa agapao. Maana ya kwanza, nikiipeleka neno hili kwenye Kiingereza nikupe tafsiri yake, tunaliona neno passion. Maana ya passion, to love very much and caring about them. Huo ndio upendo wa agape. Sio kupenda kwa kinywa, sio kupenda kwa maneno, Sio kupenda kwa kufikirika, hapana, ni kupenda kwa kuwapa watu kitu. Kwa hiyo Yesu anaposema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, anasema kweli alikuwa na upendo wa kutoa mwanaye wa pekee. Sio dini zetu, sio madhehebu yetu, sio imani zingine. Alimtoa mwanaye wa pekee to love very much and caring about them. Alipenda ulimwengu, sio ulimwengu mtakatifu, sio watu watakatifu, sio watu wazuri, sio watu wema, sio watu wenye dini, sio watu wa aina hii. Watu waovu, wameoza, wameharibika. Ndiyo ndugu yangu, wewe mtazamaji, na kuhubiri kwamba Mungu alikupenda akamtoa mwanawe wa pekee. Upendo wa Mungu ni kutoa. Upendo wa Mungu ni kutoa, na Mungu alitoa kilicho cha thamani, mwanaye wa pekee, hakuna mwingine, ni yeye. Sasa kama mnamkataa, mkatae mwenyewe, alafu taona, you will see the consequence, you will see. Leo utakataa, lakini kwenda jehanamu na kupata mshahara wa hayo unayoyafanya hutakataa. Si afadhali ukubali leo kupokea toleo la Mungu alilotoa ambalo ni mwanaye wa pekee? Tena Mungu kwa kukujali, kutujali, alitoa mwanaye wa pekee. Maana ya pili ya neno agapao kwa Kigiriki ni unconditional love. Unconditional love without limitation, without condition. Ukienda kuomba kazi lazima uwe na CV. Kama huna CV kazi upati. Unataka walimu, CV ziwepo. Unataka udaktari, CV ziwepo. Hata kwenye dini wanataka CV. Hata kwenye imani yako wanataka CV. Lakini kuokoka hakuna CV. CV yako ni imani yako peke yako. Utapokea wokovu ambao ni karizma. Ni karizma. Haleluya. Nalipenda sana neno hili. Unconditional manake bila masharti au mpaka. Ndio maana wazungu wanaokoka, Waafrika wanaokoka, maskini wanaokoka, Wahindi wanaokoka, Waarabu wanaokoka, Wayahudi wanaokoka, wastaarabu wanaokoka, washenzi wanaokoka na wasiowashenzi wanaokoka, waliostaarabika wanaokoka, wasiosoma wanaokoka, waliosoma wanaokoka, matajiri wanaokoka na wasio matajiri wanaokoka. Ila masharti yoyote ni kwa imani tu. Ndio utajua Mungu anakupenda wewe, ndugu mtazamaji, Mungu anakupenda. Siku zote hili neno agapao kwa Kigiriki maana yake Mungu, yani Mungu siku zote anawatakia watu mema. Goodwill. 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 Kwa watu wote anawatakia mema, ila watu wanakataa. Ndio Yesu alisema hivi, watu watendao matendo ya giza wanakataa kuja nuruni, maana matendo yao yasije yakakemewa. Wanaona ni aibu kuokoka, wanaona ni fedheha kuzaliwa mara ya pili, wanakubali kukaa na dhambi zao na dini zao. Unaona, lakini Mungu anawatakia watu wote mema kwa sababu anawapenda. Ndio maana amesema nakupa njia mbili mbele yako, chagua uzima na mauti, uzima na mauti. Lakini anasema nakushauri chagua uzima. Leo Bwana Yesu anasema lazima uokoke, uchague uzima.
Maneno haya mawili ndiyo msingi hasa wa wokovu kwa wanadamu. Ndiyo maana wokovu ni kwa neema. Ndiyo maana wokovu ni kwa neema. Yule mtu nikufundisha wiki iliyopita alipiga kelele askari, nifanye nini nipate kuokoka? Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Alilia kilio kikuu, kwa sababu ndani yake kulikuwa na kilio, anataka kuokoka. Kulikuwa na kilio, anataka kuwa mtoto wa Mungu. Kulikuwa na kilio, anataka kuacha dhambi. Kulikuwa na kilio, anataka sionewe na shetani. Ndani yako kuna kilio, unataka kuachana na dhambi. Kuna kilio, unataka kushinda uovu. Kuna kilio, hutaki kurudi magerezani tena. Kuna kilio, unataka kuacha cocaine, madawa ya kulevya. Unataka kuacha maovu, lakini amekufanya kuwa mtumwa wake. Unalia ndani yako, unaomboleza ndani yako. Unapokazana kwenye matendo yako kwenye dini, unalia ndani yako, unatafuta wokovu, unatafuta msaada. Lakini leo ninakuhubiri, wale Paulo na Sila wakasema, muamini Bwana Yesu na wewe utaokoka na nyumba yako. Unalia halafu najifariji, nafanya haya na haya. Ndani kuna kilio, ndani kuna ombolezo. Dunia yote watu wanalia, wanakunywa pombe wanalia, wanazini wanalia, wanaiba wanalia, wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanalia, wanaonewa kama mnavyoonewa. Unaenda hospitali, unamweleza daktari, unalia, magonjwa yamekushinda. Daktari anakazana kutibu, mara nyingine hujapona kwa sababu hayo magonjwa yameletwa na majini, yameletwa na mapepo, yameletwa na maroho ya shetani, yameletwa na shetani. Komesha ya majini na shetani na mambo yake yote ya maroho machafu, komesha yake ni kuokoka tu. Komesha yake ni jina la Yesu tu. Komesha yake ni kusema Yesu Kristo mwana wa Mungu, leo ninakujia, niko hapa na mizigo yangu nakuletea, naomba nipokee. Nimelia muda mrefu mno, nifanye nini nipate kuokoka? Leo nimesikia ujumbe wako, leo nimesikia lazima nizaliwe mara ya pili. Nataka kiu ya moyo wangu ipate kutimia, kiu ya moyo wangu inataka kutimia. Watu wanalia, wanaibadilisha, wanavaa mavazi ya utakatifu, wanavaa mavazi ya kukinga dhambi, wanavaa mavazi ya kuzuia dhambi, lakini dhambi iko ndani. Kama wewe unavyonisikia, umefanya jitihada ya kuvaa nguo na kujizuia usitende dhambi, hata unavaa miwani ili watu wasikuone, waone wao. Unaona, unafanya mambo mengi ya kukuzuia usitamani, lakini tamaa iko ndani. Unalia kilio, unalia, unaenda kwenye nyumba ya ibada, unapiga magoti, unalia kilio, nisaidie Mwenyezi Mungu. Ni kilio ndani yako, kilio cha uchungu, cha kukata tamaa. Sasa Yesu Kristo anasema inuka leo, njoo kwake, inuka leo, karibia kwake, atakupa uzima, uzima wa milele, atakufanya kuwa mtoto wake, atakuzaa mara ya pili, atakugeuza. Uwezo huo anao, amefanya kwa wengine, umebakia wewe. Ni zamu yako leo, hapa leo. Mungu anakupenda sana sana. Mungu anakupenda sana, ndio maana anakutakia mema. Hataki uende jehanamu hata kidogo, hataki uende motoni hata kidogo. Anataka ukakae naye. Huko kwingine utakakokwenda umejitakia mwenyewe. Hilo ni chaguo lako lililo baya. Lililo baya. Ni kama mtoto wa Herode, Mfalme Herode. Naona alikuwa amemfunga Yohana. Yohana amefungwa kwa sababu ya injili, yuko ndani kule. Alafu usiku anaomba, Akiomba lile gereza, historia inasema lilikuwa linatikisika namna hii, linatikisika. Akiomba utasikia limlio kuku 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 kuku. Ile nguvu ya maombi. Yohana naomba, vitu vinatikisika katika ulimwengu wa roho, vinang'oka na kutoka. Anaomba kule ndani. Sasa Herode akawa na sikukuu yake, alafu binti yake akapita mbele yake, akampendeza sana Herode. Herode akasema, mwanangu njoo hapa, mwanangu njoo sasa. Akamwambia, wewe ulichokifanya ni kizuri, sema chochote, hata nusu ya ufalme wangu mimi nitakupa, nitagawa na kata, tawala huko, mimi natawala huko, nitakupa. Sasa kafikiria, niombe nini? Hana jibu. Akaenda kwa mama yake. Mama yake akasema, baba amesema niombe chochote, hata ufalme wa ufalme, nusu ya ufalme nitapewa. Akasema, hii ndio nafasi. Akasema, yuko mbaya wangu aliyefungwa gerezani, Yohana Mbatizaji, maana alimhubiri mke wangu, mume wangu Herode, akamkemea asinioe. Anasema ni vibaya kunyang'anya ndugu yako mke. Sasa huyu ndio mbaya wangu, leo ninataka kichwa chake Yohana kwenye kombe sasa hivi, kwenye sinia, kiletwe hapa, kamwambie baba yako. Binti akaondoka kwa furaha, kafika, baba, mimi nahitaji kichwa cha Yohana kwenye kombe. Yule mfalme akakawia kidogo, akasikitika kidogo, anajiuliza huyu binti, kwa nini asiombe hata nusu ya ufalme? Anaomba kichwa cha Yohana cha nini? Kumbe Herodia mke wa Herode analipa kisasi. Wewe ndugu mtazamaji, wewe unaishi maisha ya kulipa lipa visasi. Una mamlaka, unalipa visasi. Nyumbani kwako unalipa visasi. Ofisini unalipa visasi. Unalipa visasi kwa kitu. Ni kwa sababu huna upendo. Upendo maana yake ni kusamehewa bure, agapao. Wokovu ni kusamehewa bure, na wewe unaenda unasamehe bure. Ukiokoka utawasamehe bure maadui zako, wabaya wako utawasamehe. Leo unashindwa, unaishi na visirani na watu. Askari akaingia, kakata kichwa cha Yohana, kaweka kwenye kombe, kapeleka. Binti akapita, kafurahi, kamechukua kichwa cha Yohana, anaenda nacho. Mama yake ametimiza azima yake, ameomba kichwa cha Yohana kiletwe, kikaletwa, akalipa kisasi. Unaweza ukakataa, wewe si ulinyang'anya mume wa mtu, ulinyang'anya mke wa mtu, wewe si unaiba kwa hila, unanyang'anya, unafanya mambo yote kwa hila, kwa kulipa visasi. Na huko nasema mtu wa imani. Mtu wa imani gani wewe? Si afadhali ungeokoka tu, ili neno karisma litimie kwako, usamehewe, upokee wokovu, na utasema sikustahili upendo huu, sikustahili wokovu huu, na mimi sasa ninaenda kusamehe. Unajua yule Zakayo alipokutana na Yesu Kristo, wajabu wa pekee, na Yesu akamsamehe na kumbadilisha, akapata wokovu karisma, akapata upendo agape, akapenda watu wote. Akaanza kuangalia jinsi alivyoiba, jinsi alivyodhulumu, akasimama wazi akamwambia Bwana Yesu, kama mtu nimemnyang'anya kitu kwa hila, namrudishia mara nne, narudisha mara nne. Sina urafiki na dhambi, sina urafiki na maovu, nimempata Yesu, anatosha. Mpate Yesu Kristo, anatosha, abadilishe maisha yako, uokoke, ubadilishwe, naam wewe mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana. Leo nimemaliza habari za Nikodemo. Mungu akubariki sana. Funika macho nikuombee. Wa kwanza ni Hawa. Kuokoka ni lazima, lazima kuokoka, kwa sababu Wokovu, karisma ni kwa watu wote, upendo ni kwa watu wote. Rudia, funika macho, inamisha kichwa, rudia maneno haya. Ni sala ya pekee itakayokufanya wewe usikiwe na Mungu na Mungu afanye kitu kwako. Sema, Baba Mungu, nakushukuru. Ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo, nampokea sasa awe Mwokozi wangu, awe Bwana wangu, ili neno hili wokovu litimie ndani yangu, neno hili upendo litimie ndani yangu. E Mungu, e Yesu Kristo, nimejua sasa, nimeamini kwamba hakika wewe unanipenda, hakika wewe unaokoa. Nimekubali uniokoe, nisamehe dhambi zangu, futa dhambi zangu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana, nifanye kuwa mtoto wako tangu sasa, nizaliwe mara ya pili. Na kushukuru mwana wa Mungu, umenisikia. Nimepokea wokovu ambao sistahili, nimepokea pendo wako ambao sistahili. Asante kunipenda, asante kunifanya kwa mtoto wako. Umeondoa hukumu kwangu, umeondoa hatari kwangu, umeondoa maangamizo kwangu, umeleta usalama na amani. Na kushukuru Yesu, amina. Wa pili ni hawa, niwaombee wote wagonjwa. Mimi sina haja kujua unachoumwa, lakini Yesu anajua. Weka mkono pale unapoumwa. Nikiomba sasa unapokea uponyaji moja kwa moja. Ee Mungu, tazama watu hawa, nasimama kwenye neno lako agape. Ni upendo ambao haushindi, unconquerable. Katika vita unapiga vita ya magonjwa, unapiga vita ya dhambi, unapiga vita ya maovu, unapiga vita ya kifo, unapiga vita ya mateso na magonjwa aina zote, na ibilisi wa aina zote, na ibilisi mwenyewe, alafu unashinda. Kwa upendo wako huo Bwana, waponye watu hawa wanauma matumbo, wanauma kichwa, wanauma miguu, wanaumwa Bwana, hawatembei, wamenyimwa kuona, wamenyimwa kusikia, wamenyimwa kutembea, wamenyimwa kula chakula, wanakula kwa masharti, kwa maana sukari kipo. Kwa jina la Yesu aliye hai, wewe shetani toka kwa jina la Yesu. Magonjwa toka kwa jina la Yesu. Na amuru uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Sasa utembee mwili mzima. Wewe pepo, mwili huo sio mali yako. Kwa jina la Yesu toka nje, mwache huru. Kwa jina la Yesu toka nje, mwache huru. Kuumwa kichwa siku zote, kuumwa meno siku zote, kuumwa tumbo siku zote, miguu na vingine, kwa jina la Yesu toka, toka ndani, nyamaza kimya. Na ileta nyumba yake baba huyu na mama huyu na watoto wake na maisha kwa ujumla. Bwana uyaponye na kuyabariki, kwa maana wewe Bwana ni mponya wa mazingira ya watu pia. Sante kumwokoa mtu huyu, sante kumweka huru, sante kumponya magonjwa, sante kumweka huru. Wote na waweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Uliyeokoka, uliyepona, nenda kanisa la EAGT pale ufundishwe, ulelewe. Wokovu ukae kwako, uponyaji ukae kwako, ukafundishwe vizuri. Na wewe wenye maswali nakukaribisha, karibu sana, nipigie simu yangu ni 07 54 61 0 98 5. 07 54 61 0 98 5. Na kukaribisha, naam, nipigie, ila usinidipu. Watanidipu wangapi? Ni tayari kukushauri na kukupa fundisho, na kukupa mafundisho na neno la Mungu kama linavyosema. Amen. Hakuna neno linalochakachuliwa. Neno ni lile lile Maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu awabariki wote. Tutaonana kipindi kijacho.
EAGT. Sibuka TV.